Tangu wakati wa vizazi ambavyo binadamu wa sahizi tunahisi ni vya kufikirika, namba zilikuwa zikitumika kwa kiasi kikubwa sana, si kuelezea idadi au kiasi tu, bali pia kuficha maana fulani. Ushahidi huu tunaweza upata kwenye kitabu cha Biblia ambacho ni moja ya vitabu vinavyochunguzwa zaidi duniani. Na hii ni kutokana na kuwa si kila kilichoandikwa kwenye Biblia maana yake ipo kama inavyoonekana. Biblia inasifika na kuwa na maana ya zaidi ya kile kinachoonekana katika maandishi. Na tunapozungumzia hili, hatuwezi kukwepa matumizi ya namba fulani fulani ambazo zimejirudia rudia kwenye Biblia. Inasemekana elimu haina mwisho, hivyo leo wacha tuone maana halisi ya namba muhimu katika Biblia. Napenda kutoa shukrani kwa wale wote ambao wameendelea kutoa michango yao ya harusi ya Justin Shedi. Lakini kama bado na ungependa kuendelea kutoa mchango wako, tafadhali toa kupitia namba iliyopo hapo chini, au kama una maoni au mchango wowote wa kimawazo, pia unaweza kunitafuta kupitia namba inayoonekana kwenye skrini yako. Jiunge kwenye chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1. Katika kitabu cha Biblia, namba 1 imetumika kama umoja wa Mungu, yaani hakuna Mungu mwingine zaidi aliyepo. Namba 2. Katika Biblia, namba 2 imetumika kama namba inayoashiria msaada, yaani kitu kinapokuwa kimoja, cha pili huja ili kusaidiana na kile cha kwanza. Najua unaweza ona ni mambo ya kawaida, lakini wacha tuendelee, utazidi kunielewa. Na kuhusu hii namba 2, wacha nikupe ushahidi kadhaa katika Biblia. Tuanze katika kitabu cha Kutoka, mlango wa 22 mstari wa 25. Hapa tunaona uwepo wa malaika wawili wanaofahamika kama makerubi wakitajwa kuwa walinzi wa sanduku la agano. Tukitoka hapo tunakutana katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9. Biblia inasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Hili linatuonyesha kuwa kutapokuwa na watu wawili, basi kuna kusaidiana. Kama hiyo haitoshi, wakati wa Yesu mitume walikuwa wakitumwa wawili wawili ili kusaidiana kufanya kazi. Hili linaonekana katika kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 1. Namba 3. Hii ni namba inayoonyesha kukamilika kwa jambo duniani. Matukio mengi sana katika Biblia yalikamilika au kufanyika kwa siku tatu. Hii inafanya tuone umuhimu wa namba hii. Wakati wa Yesu, namba 3 imeonekana katika matukio kadhaa. Katika kitabu cha Yohana 2:19, Yesu ananukuliwa akisema, "Livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha." Ukiachana na hilo, Yesu mwenyewe alifanya kazi yake kwa miaka 3, lakini hata aliposulubiwa na kufa, siku ya 3 alifufuka. Unaweza kudhani kuwa hii ni katika Agano Jipya tu. Wacha nikurudishe katika Agano la Kale, ambapo tunaona mtu mmoja aitwaye Yona aliyetumwa na Mungu kwenda kuhubiri sehemu inaitwa Ninawi, lakini alipokataa na kutaka kutoroka, alipitia mengi sana. Mwisho akajikuta kwenye tumbo la samaki mkubwa, na humo Biblia inaandika alikaa kwa siku 3. Hii inaonyesha umuhimu wa namba hii, na niamini mimi, haijatumika kwa bahati mbaya. Namba 4. Namba 4 katika Biblia inaeleza kuhusu dunia. Ndiyo maana hata katika mtazamo wa kawaida kuna vipindi vinne vya hali ya hewa vya dunia pamoja na pande kuu 4 za dunia ambazo Biblia imezitambua katika kitabu cha Isaya mlango wa 11 mstari wa 12. Biblia inasema, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka ncha 4 za dunia. Hapa inaonekana wazi kuwa dunia kuwa na pande 4 si jambo linalotambulika na wanajiografia tu, bali hata Biblia inatambua hilo. Mahusiano ya namba 4 na dunia yalianza tangu mwanzo wa uumbaji, kwani katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 10 Biblia inaeleza kuwa katika bustani ya Eden kulikuwa na mito 4. Kama hiyo haitoshi, Yesu alipokuwa akitoa mfano wake wa mpanzi, aliongelea kuhusu mtu aliyepanda mbegu katika udongo wa aina 4, na hili linaonekana katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13. Bado unahisi namba hizi zinatokea kwa bahati mbaya? Wacha tuendelee. Namba 5. Namba 5 katika Biblia ni namba ya neema. Ndiyo maana Yesu aliwalisha watu 5,000 kwa mikate 5. Kitabu cha Mathayo mlango wa 14 mstari wa 17 inaeleza kuhusu hilo. Katika Agano la Kale tunaona kisa cha wadogo zake Yusufu walipokwenda Misri na wakafika nyumbani kwa kaka yao. Biblia inaeleza mdogo wao aitwaye Benjamini, au tuseme Benyamini, akapewa mara 5 ya chakula kilicholetwa mezani. Namba 6.
Namba 6 ni namba ya binadamu. Hii ni namba inayohusianishwa sana na mwanadamu tangu wakati wa uumbaji. Tunaamini Mungu anafahamu kila kitu na kila analotenda na sababu ya kulitenda. Hivyo namba hii ina maana kubwa sana kwa mwanadamu, kwani katika mfululizo wa siku za uumbaji katika Biblia, mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Biblia inaeleza katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kitabu cha Marko mlango wa 15 mstari wa 25, Biblia inaeleza kuwa Yesu alianza kusulubishwa saa 3, lakini katika mstari wa 33 inaonyesha kuwa saa 9 Yesu alikata roho. Maana yake alikaa msalabani kwa masaa 6. Swali ni kwa nini? Wakristo duniani kote wanaamini kuwa Yesu alisulubishwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Maana yake kitendo chake cha kukaa msalabani ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu, na alikaa masaa 6 kwa kuwa namba 6 inamwakilisha mwanadamu. Hivyo ilibidi akae masaa hayo kwa maumivu makali ili ijulikane kuwa anayemkomboa ni mwanadamu. Namba 7. Hii ni namba ya ukamilifu wa kiungu au katika ulimwengu wa roho. Biblia inaeleza kuwa Mungu alipomaliza kazi yake siku ya 7 alipumzika. Katika Biblia kuna mtu anaitwa Yakobo, alifanya kazi kwa miaka 7 ili apate mke aitwaye Raheli. Kitabu cha Zaburi mlango wa 12 mstari wa 6 inaeleza, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara 7. Hivyo hii mara 7 imemaanisha kiukamilifu. Hata tukirudi wakati wa Yesu, alimwambia Petro asamehe 7 mara 70, kwa maana nyingine asamehe kiukamilifu, yaani bila ya kuchoka. Kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 2 kinaelezea kuhusu mwanamke aitwaye Mariamu Magdalene alivyokombolewa na mapepo 7 wakatoka. Neno 7 linamaanisha ukombozi kamili. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza kinaeleza namna Mfalme Sulemani alivyotumia miaka 7 kulijenga hekalu la Yerusalemu. Hivyo namba 7 imekuwa ikitumika sehemu mbalimbali katika Biblia kumaanisha ukamilifu. Namba 12. Hii ni namba inayowakilisha mamlaka ya uongozi. Tukiangalia katika Biblia Agano la Kale, Yakobo alikuwa na watoto 12 ambao ndio walikuja kuwa makabila makuu ya Israel. Yesu alipotaka kuchagua wanafunzi, alichagua mitume 12. Baadaye katika kitabu cha Hesabu tunaona wapelelezi 12 wanatumwa kwenda kuipeleleza Kanaani. Yesu alianza kuonyesha umahiri wake na kuwahoji watu wazima hekaluni akiwa na umri wa miaka 12. Katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inaeleza kuwa kutakuwa na mti wa uzima ambao utakuwa na matunda 12. Kitabu hichi pia kinaeleza kuwa kutakuwa na mji mpya wa Yerusalemu, na katika mji mpya kutakuwa na ukuta mrefu wenye mageti 12 na malaika 12. Mtazamaji wangu, unadhani namba hizi zipo kwa bahati mbaya? Okay, tumalizie namba ya mwisho, namba 40. Hii ni namba inayohusianishwa na mambo mawili, kujaribiwa au mabadiliko. Kwani mara kadhaa ilipoonekana katika Biblia ilikuwa ni katika nyakati za kujaribiwa au mabadiliko fulani. Wacha tuangalie mifano halisi. Mungu alipotaka kuwaadhibu watu wakati wa Nuhu, aliacha mvua inyeshe kwa siku 40. Baada ya hapo, dunia ikaanza upya. Mungu alipoona wana wa Israeli wamekosa imani, aliwaadhibu kwa kuwaacha wazunguke jangwani kwa miaka 40. Kama hiyo haitoshi, alipotaka kuleta amri zake, Musa alitakiwa kufunga kwa siku 40, na aliporudi alikuwa na amri za Mungu. Yesu pia baada ya kufunga siku 40 alikutana na majaribu ya Shetani. Hivyo hii inatuonyesha kuwa unapoona namba 40 katika Biblia, mara nyingi huweza kuwa kwa majaribu au mabadiliko fulani. Una mawazo gani kuhusu haya niliyoyasema? Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi. Jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele pembeni yake.